Tupo hapa msibani na leo hii mwili wa mtoto Jonathan ambaye alifariki dunia mara baada ya kudaiwa kupigwa na mwalimu wa mafunzo ulitarajiwa kupumzishwa hapa, lakini imeshindikana kutokana na kuwepo kwa mzozo ambao unadaiwa kwamba ni kutokana na uchunguzi ambao ulikuwa na mashaka baina ya mzazi wa Jonathan ambaye ni mama yake. Sasa baada ya zoezi hilo kusitishwa, taarifa ambayo imetoka kwa upande wa familia inasema kwamba leo itakuwa ni ngumu kupumzisha huo mwili.
Naambiwa hivi, kuna uchunguzi unaofanyika. Uchunguzi ukiisha, tutapewa go ahead ya kwenda kuzika mtoto, lakini kwa leo hatuwezi kuzika.
Leo hamwezi kuzika kabisa.
Leo hatuwezi kuzika kabisa.
Za wale ambao tulikuwa hapa msibani. Amesema nasubiria jibu kutoka mkoani. Kwa hiyo niombe sasa, tunaondoa mazingira ya msiba, lakini bado tuko kwenye maombolezo. Haya mengine ya kifamilia watayafanya wao kama wao. Sisi waombolezaji wengine ambao hatukupata nafasi ya kuja kushiriki pamoja kwa sababu ya kumhifadhi kijana wetu, tutaenda nyumbani, tutapewa tarehe nyingine ama siku nyingine ya maziko. Kwa hiyo muombolezaji ambao umefika, nikuombe radhi kwa kilichotokea, na nikuombe sana mshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee kushiriki na familia, lakini nakuombea nikutakie kila la heri kule unakokwenda, ufike salama, Mungu awatangulie, lakini bado msituache sisi familia, tupiganieni kwa sababu bado hatujazika na bado kuna gharama zilishatumika, pengine hazikulipwa na tutaenda kuzilipa tena baada ya siku tarehe husika ya kumzika kijana wetu. Niombe sana basi tuendelee kushiriki na familia na michango mbalimbali hadi siku ya maziko ya mpendo wetu, kijana wetu, mtoto wetu na mjukuu wetu. Basi niwatakie kila laheri, Mungu atangulie. Familia itakaa, wakipata jibu kutoka mkoani watatupatia taarifa siku ya maziko. Asanteni kwa kunisikiliza na asanteni kwa ajili ya familia, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Studio, karibu.
Sasa kuna watu ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa kwenye kata hii ya Uru Kusini kwa ajili ya kushiriki na inawalazimu wao kuondoka kwa ajili ya kuja kusubiri tarehe nyingine. Habari yako?
Salama brother. Naitwa Clayton Katias Msosa, natokea Kilo la City ya Arusha. Ndio. Tumekuja kwenye msiba mdogo wake na chali yetu, kwa hiyo ni chali yetu, yani tumekuja kwa ajili ya chali yetu.
Kwa hiyo mkaambiwa nini sasa?
Ya, tumeambiwa tu kuna mambo yametokea, msiba umeshindwa kuendelea, ila sisi binafsi tumefurahi kuja hapa sababu imeonyesha jinsi gani chali yetu ana love. Yaani ama chali wote ni machali wa Kilo, tumekuja kumsupport chali yetu. So hii love tu ile kuja hapa maana yake kuna love iko hapa. Kama mambo hayajaenda sawa pia it's all for love. Unajua kila kitu kina mipango yake, hatujui ni kwa nini. So kwa sababu tuna love tutasubiria hapa hadi tupewe ratiba nini kitatokea next, tuendelee kushow love. Au mnasemaje machali? Yeah.